Dozen Selection.
Poa, vipi hali?
Safi, uko poa kabisa.
Niko vizuri tu, niko vizuri.
Roho yako idundi sana.
I don't nikuja kumsupport mke.
Nimekukumbuka vizuri.
Yeah, nikuja kumsupport mke. Yaani burudani tu.
Kwa hiyo ushindi wako leo, ushindi ambao amepata mama, pengine wewe kama mume unatamani surprise gani kutoka kwa mke wako?
Mimi na pongeza hao kwa sababu hili ndio kombe lao. Kwa hiyo baada ya hapa wanakuja wenyewe Yanga wanachukua makombe yao.
Wamelala tena?
Hili si ndio kombe lao la ushindi, wanashangilia na nini. Baada ya hapa tunakuja sisi wenyewe tunashangilia, tunachukua makombe.
Umekiona vipi kikosi cha mtani lakini?
Alimuona tu Miquissone amenenepa na bado hajakuwa vizuri.
Lakini boli limo.
Sijaona bado.
Kwa hiyo kuelekea Tanga tuambie mnatamani mkutane finali.
Tanga yani tungeanza nao nusu finali. Mimi natamani tungeanza nao.
Kwa hiyo finali unamtaka mtani, unamtaka Azam, unamtaka Simba.
Finali nataka nimpe Simba yani. Nataka nimpasue.
Unajiamini kabisa.
Yaani nataka nimpasue finali. Mimi sijawaona, sijaona mpira wote.
Lakini pia kikosi chako ni kizuri pia, lakini kwa mtani ni kizuri.
Kwa sababu
Kwa hiyo unaamini utachukua.
vijana wa Dynamo wanafika golini wanashindwa kudumbukiza. Sio labda amecheza kwa maelekezo, lakini walikuwa wanawafunga Simba hata goli 4. Sijui wenyewe maana wanafika hadi pale hawafungi. Sijui. Na wajanja kwa kuchagua timu dhaifu.
Ligi ya Mogope.
Ligi. Hata mimi si ndo bingwa mara mbili mfululizo.
Kweli?
NBC uje mimi ndo nilichukua, Simba hajachukua NBC. Kwa hiyo mimi ndo bingwa yani bado natawala. Nimechukua vikombe vyote.
Haujaona kama kuna dalili labda ya meza kupinduka?
Hakuna kitu chochote, mimi nachukua tena mara tatu mfululizo. Nachukua mara tatu mfululizo.
Lakini nikupongeza sana kumsindikiza mama kwa ajili ya kuja kuenjoy.
Safi sana ndo maisha hayo.
Mama alikusindikiza siku ya Yanga.
Alinisindikiza siku ya mwananchi ile pale. Kwa sababu unajua kila mwananchi anazaliwa ni Yanga. Sema tu pombe pombe nini tunafanya watu kwenda Simba wengine. Si unajua?